Mchezo wa kigodoro ni moja ya michezo ya asili kabisa ya Kitanzania ambapo michezo hiyo iliweza kuasisiwa na Watanzania wenyewe, baadhi ya makabila yanayopatikana hapa Tanzania. Lakini kwa sasa mchezo huo umeonyesha kuwa na nguvu zaidi kwa kuwa umeweza kurithiwa na makabila tofauti tofauti ambayo yanayocheza mchezo huo. Lakini awali mchezo huo ulikuwa unafahamika sana kwa kupatikana zaidi na makabila ambayo yanapatikana mashariki mwa Tanzania, lakini kwa sasa umekuwa ni kama utamaduni, makabila tofauti tofauti yanatamani kucheza mchezo huo, ambapo katika huo mchezo basi nyimbo ambazo ni za asili huweza kuchezwa, lakini pia wanawake huweza kujiachia zaidi na kuweza kucheza kwa maringo na kwa madaido, huku wakiwa wanazungusha viuno vyao. Lakini kwa sasa mchezo huo umekuwa na utamaduni tofauti kidogo, ambapo wengi wanautafsiri tofauti na wengi wanautumia visivyo. Lakini mojawapo ya faida katika huu mchezo ni pamoja na kwamba mchezo huu unahusisha watu wa rika karibia zote, ambapo unahusisha na jinsia zote, wa baba na wa mama, wa dada na wa kaka. Lakini pia kuna muda mchezo huo huweza kuhusisha mpaka watoto, hasa ukiwa unafanyika nyakati za mchana. Lakini mchezo huo kama unafanyika nyakati za usiku, basi huhusisha akina dada ambao wanakuwa wamevalia nguo zao za dera maarufu kama madera na kuweza kucheza huku wanaume wakiwa wanabambia kwa nyuma. Mchezo huu wa kigodoro basi ni mchezo ambao unapendwa sana na watu, na endapo kama sehemu mchezo huu utakuwa unafanyika, basi wengi kujitokeza kuweza kushiriki mchezo huo, ambao wengi wanadai kwamba faida mojawapo ambayo unaweza kuipata mwanaume au kijana ambaye utakuwa umehudhuria mchezo huu, basi ni kwamba huwezi kutoka bila kumbambia mwanamke yoyote, ni lazima umbambie ili uweze kucheza kwa ustadi zaidi na kwa usahihi zaidi kama unavyohitaji mchezo huu.